Kila unachokifanya kinakufa, kila unachojaribu kinaishia njiani, na umekuwa ukijiuliza bila kupata majibu au utatuzi wa tatizo. Tafadhali naomba nisikilize mpaka mwisho, lipo jambo utakalojifunza. Kwenye haya maisha hakuna kitu kinachoumiza kama mtu kupambana sana ili udumu kazini, alafu bila sababu ya msingi ukafukuzwa. Hakuna kinachoumiza kama umejaribu kufungua biashara, umefanya biashara kwa mateso, kwa maumivu, alafu biashara haiuziki, haisogei, haitembei, ghafla biashara inakufa au haujisikii tu kuendelea na hiyo biashara. Mpaka hapo ni ishara kwamba kuna kitu ndani yako kinachosababisha wewe usifanikiwe. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kimekuwekea mpaka kwamba maisha yako yanabidi yaishie hapa, maisha yako ya uchumi yanabidi yaishie hapa, maisha yako ya utafutaji wa pesa yanabidi yaishie hapa. Kuna mtu sasa hivi ananisikiliza, huu mwaka mpaka unaisha hajagusa milioni 10, hajaingiza milioni 5, hata milioni 1 yake mwenyewe aliyoipata kutokana na jasho lake hana kwenye mikono yake, lakini anaishi, ana familia, ana mke, ana mume, ana watoto. Utagundua kabisa kwamba effort, jitihada anazozitumia haziendani na kile anachokipata. Ili mtu huyu umsaidie, ni lazima umwambie ukweli, nini tatizo, jambo gani linalosababisha asipige hatua, asifanikiwe au asiendelee kwenye biashara anayoifanya. Na akishajua nini tatizo, unabidi umpatie direction, nini afanye ili mwaka unaokuja, biashara inayokuja, kazi mpya atakayoipata asianguke kama alivyoanguka hapo mwanzo. Niko tayari kutoa hayo majibu siku ya usiku wa leo, kesho na kesho kutwa. Niko tayari kupokea simu yako, niko tayari kusoma meseji yako, kukwambia nini unapaswa ufanye ili utoke kwenye hayo maumivu na machozi uliokuwa ukilia miaka yote ya nyuma yaliyopita. Tafadhali nipigie simu. Kwa waliopo Tanzania ni 0656 20 34 66. Marafiki zangu, watoto wangu wa kiroho mlio nje ya Tanzania, unaweza ukanicheck 2, I mean +255 656 20 34 66. Nicheki WhatsApp, niulize, niambie, nitakusikiliza, nitakupatia maelekezo nini ufanye ili usianguke tena kama ulivyoanguka hapo mwanzoni. The Seer Prophet Chris, be blessed.